Hii movie yetu ya leo inaitwa Voices Within. Mimi naitwa Lil CK, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na mimi kwenye Story Time 360, make sure umesubscribe hapo, kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo unapata movie kali kila siku, na hii ni moja kati ya movie kali sana 2025. So ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ujue mambo yalikuwa vipi. Movie yetu inaanza na muonyesha huyu dada anaitwa Kasi. Huyu ni binti mdogo kabisa kama unavyomuona hapo, alikuwa anafanya zake usafi kwenye nyumba, na hii ni nyumba ya anko wake ambaye anaitwa John, na tunamuona na imba imba mwenyewe anacheza anafurahi kweli kweli, lakini maisha yake yalikuwa ni maisha ya mateso sana. Asa ghafla hapa anaitwa, umeona, na alikuwa anaitwa kwa ajili ya kupeleka chakula kwa hawa ndugu zake, namaanisha uncle pamoja na auntie yake. So amepeleka chakula pale na akawa anamwambia uncle, auntie yake akamwambia unataka nini? Uone kama sasa hivi ni muda wa kula, tunataka kula, hebu ondoka hapa. So Kasi alikuwa anataka mueleza anko wake shida, lakini huyu dada hapa akawa amemzuia, akamwambia kwamba aondoke. Ikabidi tu aweze kuondoka zake. Umeona? Sasa huyu akaanza kumwambia mume wake kwamba hivi huyu binti mbona ni msumbufu sana eh? Basi mume wake anasema yeye anakuelewa, ni msumbufu sana na ni mtu ambaye huaga na mambo mengi sana akiwa anataka mambo yake. Sasa Kasi huku unaambiwa akaenda kuchukua yale makombo ambayo amemaliza kula anko pamoja na yule anti wake, basi ameyakusanya vizuri na ameweka kwenye mfuko. Haya ni makombo ambayo yeye anaenda kula nyumbani na mama yake. Umeona? So ni historia fulani ya kuhuzunisha kinoma. Sasa unaambiwa baadaye tunamuona anko pamoja na anti yake walikuwa wanapiga story hapa. Wanapiga story za mambo ya pesa, unajua, na vitu kama hivyo hapo. Sasa ameshuka Kasi hapo anasema, anko, mimi naondoka, ndo muda huu hapa, umeona? Basi unaambiwa unamwangalia kwa kumnyali kinoma, umeona? Sasa alikuwa anaomba nauli kwa sababu anaenda sehemu ya mbali kidogo. Akasema nasikia harufu ya chakula, isiyo umeniibia chakula kwenye poti langu, ni bora ni kama umechukua chakula ambacho ni makombo, umeona? Basi Kasi akasema ndio, hichi ni chakula ambacho kimebaki, sio chakula ambacho kipo kwenye hotpot. Umeona? So unaweza ukaona kwamba hao wenyewe wanaamini, wanaelewa kabisa kwamba Kasi huwaga anachukua ile makombo anaenda kula na mama yake. Ingalia kuwa ni damu yao huyu, yani huyu ni anko wake kabisa. Sasa tunamuona hapa huyu dada ametoa pesa akampatia pesa ya nauli tena kwa kumtupia kama unavyoona hapo. So ilikuwa ni kitu ambayo inaumiza sana kwa mtoto mdogo kama huyo hapa. So akachukua hiyo pesa na akapanda bajaji kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwao. Amefika nyumbani kwao, unaambiwa ni mtu ambaye anapenda sana watu, so anasalimia kila mtu kwenye mtaa wake hapo. Umeona, amefika nyumbani, mamake anasema nani huyo? Umeona? So mamake ni kipofu, haoni kabisa. Umeona, akasema ni mimi mama, nimefika. Akasema ah, Kasi wangu vipi? Siku yako iliendaje? Akasema safi. Akasema mbona nasikia harufu fulani hivi? Akasema ehe, kama unavyojua nimekuja na chakula na hichi chakula ni kizuri sana, nimepika mimi mwenyewe. Umeona, mamake akasema umekuja na chakula kutoka kwa mjomba wako? Haya, kaoge basi tuje kula. Umeona, so mamake alikuwa afahamu chochote na anamsifia sana mjomba wake na Kasi anasema mjomba wako ni mtu mzuri sana, huoni mpaka anatupatia chakula. Umeona, hajui kwamba hayo ni makombo ambayo Kasi yeye mwenyewe ameyaiba kule nyumbani kwa mjomba wake. So tunaona hapa baadaye walikuwa wanakula usiku na Kasi anajisikia baya sana baada ya kumuona mamake anakula makombo yale na anajisifia sana, anasema chakula ni kizuri mwanangu, umepika chakula kizuri, lakini pia mshukuru sana anko wako kwa kuweza kutujali sisi, kwa sababu mtu mwingine hawezi kabisa kufanya hivi. Umeona, hatumpi hata shilingi 100. Umeona, basi Kasi anaumia sana. Mamake anasema mbona sikusikii unakula? Hauli wewe, mkula basi. Umeona, kumbe mtoto anaumia kwa sababu anajua mama anakula makombo. Umeona, so asubuhi tunakuja kukutana na huyu jamaa ambaye ndo mwenye nyumba sasa hii ambayo anakaa kina Kasi na mama yake. So anasema vipi mamako yuko wapi? Mbona mnipi kodi yangu nyie? Muda unaenda hapo, mnadhani mnakaa bure kwenye nyumba? Umeona, so Kasi anasema usijali, ndaongea leo na anko, ataweza kukulipa pesa yako, nilijua amekupatia. Basi huyu mwenye nyumba amebweka sana hapa na akawa amemwambia kwamba jioni nataka kodi yangu. Umeona, so Kasi leo alivyokuwa kwenye nyumba ya mjomba wake, kwa sababu ni kama house girl kwenye nyumba, anakuja kufanya kazi huko alafu anarejea nyumbani kwao. So anamwambia mjomba wake kwamba mjomba, yule mwenye nyumba amekuja leo anadai pesa kwa sababu haukumpatia, mimi nilijua umempa. Umeona, mjomba wake yuko busy anasoma gazeti, unaambiwa. Umeona, akasema mjomba, umenisikia lakini jamaa akasema yeye nimekusikia. Umeona, so Kasi alivyoondoka likamwangalia jicho fulani baya kinoma. So nyumbani leo tunakuja kumuona Kasi alikuwa na mama yake wanaimba hapa, na Kasi anaimba sana na sauti nzuri sana huyu binti. So mama yake alikuwa anaimba na binti yake hapa na walikuwa wakifarijiana sana. Mama yake akamwambia hivi, unajua una sauti nzuri sana. Yaani sauti yako mimi ninaweza nikaisikiliza miaka yote ambayo ninaishi duniani hata nisipokuwa nakula. Basi Kasi anasema mama unanidanganya. Anasema kweli hivi unajua wewe una sauti nzuri kama babako. Akaanza kumsifia na babake na Kasi ambaye kwa sasa hivi inasemekana hayupo, alifariki. Akasema babako alikuwa ni mtu mwema sana, mtu mzuri, alikuwa na sauti nzuri kama ya kwako, na nilimpenda kwa sababu alikuwa anaimba. Lakini usizani kama nilimpenda tu kwa sababu ya kuimba, kwa sababu alikuwa pia ni mwanaume mzuri. Ananijali pamoja na hii hali yangu niliyokuwa nayo. So Natamani sana ningemuona kwa macho yangu, umeona. So Kasi anapewa story ya baba yake na anasema da, natamani sana ningemuona baba yangu. Basi mama yake anasema usijali bwana, mimi mwenyewe natamani ningemuona kama wewe. Kwa hiyo amka twende tukalale. Umeona. So akawa ameamka hapo anaenda chumbani kwa ajili ya kulala. Leo asubuhi Kasi alikuwa anaenda zake shule na mamake anamwambia sikiliza, yani nataka leo ubaruzi, yani ufanye vizuri huko shuleni, umeone, uwe na masomo yenye AA tu, umeona. Kasi anasema usijali mama, mimi nitafanya kila kitu ili kufanya vizuri shuleni, sawa? Kwa hiyo ukitaka kula chakula nimeweka kwenye hotpot na fimbo yako hii hapa itaenda kukuelekeza, umeona. Basi Kasi tunamuona ameondoka zake kwenda shule, lakini baada ya muda kidogo tu anarudi. Mamake anauliza, nani huyo ameingia kwenye nyumba? Nani huyo? Basi Kasi anasema ni mimi mama. Akasema ah, Kasi unafanya nini hapa? Si umeenda shule wewe? Basi Kasi akasema kwamba kumbe yangu akulipa school fees ndio maana nimefukuzwa. Umeona. So mama akasema ah, itakuwa labda alisahau, ulimkumbusha? Akasema nilimkumbusha na nilimwambia mara kadhaa. Basi mamake na Kasi akasema inabidi niongee naye mimi, labda atakuwa wewe anasahau ukimwambia. Kwa hiyo inabidi sasa hivi tumfuate niweze kumueleza. Hem, tuondoke. Umeona. So akawa amenyanyuka hapo na ameenda kwenye nyumba ya sasa yeye ni ama kaka yake tunasema. Amefika hapa na huyu kaka yake na huyu mama Kasia, ama tuseme anko yake na Kasia, akasema ah, we kwa nini umewaruhusu hao kuingia? Anamwambia mlinzi wake, umeona. So dada yake anasema kwamba kaka, kwani kuna shida gani mimi kuja kwenye nyumba yako? Umeona, nimekuja hapa nitaka nikukumbushe Kasi amefukuzwa shule na unafahamu kabisa hichi ni kitu ambacho anakihitaji kwenye maisha yake sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kumlipia school fees aende shuleni, unafahamu kabisa hichi ni kitu ambacho ni muhimu kwake. Mlinzi pia na support. Lakini jamaa akasema kwamba mimi nilishasema kwamba Kasi akitaka kwenda shule inabidi anifuate mimi ninachokiongea. Akasema ah, kaka, kitu gani ambacho anatakiwa kifuate ambacho hakifanyi mpaka sasa hivi? Umeona. So upande huo pia kumbe huyu mwanamke wa John alikuwepo hapo na mamake na Kasi akamsikia akasema ah, madam, kumbe nawe uko hapo. Jamani, naomba mlipieni school fees mtoto wangu, binti yangu aweze enda shuleni. Umeona. So huyu anko wake na Kasi akasema kwamba nimesema ukitaka nimlipie basi Kasi ya hiyo ada inabidi asubuhi kabla hajaenda shuleni aje kufanya kazi hapa kwangu usafi, hakikishe tumekula afu ndo aende shuleni, lakini pia akirudi hakikishe amesafisha na amefanya usafi ndo amerejea nyumbani, ndo namlipia school fees. Sasa mama yake na Kasi akasema unafahamu atakuwa anapoteza muda mwingi sana kufanya kazi kuliko kusoma, na unajua ni mwaka wa yeye kwenye darasa la mtihani, umeona. So jamaa akasema kama unaona mimi naongea kitu ambacho make sense, mnaweza mkaondoka ukamtafutia mtu mwingine ambaye akamlipia ada. Basi mama yake na Kasi akamsogelea mtoto wake akasema unaweza ukafanya hichi kitu, tukubali kwa sababu hatuna njia nyingine mwanangu, sawa, jitahidi ufanye hivyo. Basi wakawa wamekubaliana hilo. Unaambiwa Uncle John akawa ametoa pesa na akawarushia pale chini, yani kama mbwa fulani hivi akawatupia hizo pesa, umeona. Basi Kasi akazidi kuumia, lakini pia huku mlinzi huyu anazidi kuumia kwa sababu ya haya mambo ambayo hawa watu wawili wanafanyiwa na ndugu yao. So mamake na Kasi alikuwa hata ajali, anasema mwanangu, okota okota, mbona mimi sizioni, ziko wapi? Basi Kasi akawa anaokota zile pesa. Walivyorudi nyumbani, unaambiwa Kasi usiku hata hakulala, alikuwa na mawazo kinoma. Mamake akanotice, akaamka akasema hujalala kwa nini binti yangu? Basi Kasi akasema sina tu usingizi. Mamake akasema najua kitu ambacho umefanyiwa siku ya leo ni udhalilishaji, lakini pia kimekuumiza sana, lakini sikiliza mwanangu, mamako mimi siwezi kufanya chochote, sioni, umeona, so sina hata msaada, kwa inabidi tu uvumilie na uweze kumaliza shuleni, lakini pia usijali, ndo maisha. Ukiangalia anko wako pia anatusaidia kwenye mambo mengi, chakula na vitu vingine ambavyo sisi hatuna uwezo navyo, kwa hiyo inabidi tu msikilize, umeona. So Kasi akasema mama, wewe unaona ndo sahihi, mimi sioni sahihi kabisa. Akasema sasa una njia gani nyingine ya kufanya? Hii ndo option ambayo ulikuwa nayo mwanangu, wewe mfanye hivyo sawa, umeona. So ikabidi Kasi akubali, lakini alikuwa bado yupo kwenye njia ambayo hajakubaliana nayo kabisa, akawa amelala zake. Mamake na Kasi akawa amebaki hapo amefikiria sana, akaanza kulia huyu maza. Umeona, anasema Mungu, kwa nini ulinipa mimi huu ukilema? Kwa sababu ningekuwa nafanya mambo yote kwa ajili ya familia yangu, lakini angalia mimi siwezi kufanya mwenyewe. Umeona, naona kama vile ni makosa yangu kwa binti yangu. Basi unaambiwa Kasi akaamka akaanza kumbembeleza mama yake na akasema mama, naomba unisamehe kama nimekukosea. Basi mambo yakawa yanaenda hivyo. Siku ya leo naambiwa asubuhi Kasi anavaa yebo yebo shuleni, amevaa zake hapo, anawahi kwenda kwenye nyumba ya anko yake afanye kazi ndo aende shuleni. Basi leo amewekewa manguo ya kutosha, unaambiwa mpaka mlinzi mwenyewe ametoka huko akasema hivi, wewe hao si ndugu zako wewe? Muda usiotokee wewe shuleni. Kasi haongei, unaambiwa yuko busy na kazi. Akasema mimi nakuelewa, yani ningekuwa ni mimi, yani natamani hawa watu hata wangekufa, kwa sababu haiwezekani mtoto kama wewe ndani kuna washing machine na wanakuachia hizi nguo ufue makusudi tu, wana roho gani hawa watu? Umeona? So anajiongelesha sana huyu jamaa, lakini Kasi hamsikilizi, umeona? So alivyoongea hilo neno kwamba mimi natamani hata yeye ni wafe, lakini sasa hata wakifa nani atalipa mshahara? So Kasi akamwangalia jamaa kwamba sio yeye tu, kumbe anamchukia anko yake, kumbe mpaka huyu mlinzi. Basi unaambia amemaliza kazi, amekuja kumwambia anti yake, mimi nataka niende shuleni, nimemaliza. Anti yake alikuwa anaongea na simu, akasema msubiri. Hivi wewe huoni kama mimi naongea na simu?
Afu unaenda shuleni, shule ipi? Wa kwenda shule atakuwa wewe. Sasa sikiliza nikwambie, mjomba wako anarudi sio muda mrefu, kwa hiyo inabidi uhakikishe kwamba anakula, unaosha vyombo anavyolia ndo uende shuleni kwako pakipuzi huko. Akasema mimi nachelewa na mtihani kesho, natakiwa nijisomee. Akasema utajua mwenyewe, nishakwambia usiondoke huko ndani. Umeona? So ikabidi Kasi arudi zake ndani na amefanya vile vitu ambavyo aliagizwa. Basi unaambiwa amerudi nyumbani leo akawa anajisomea usiku. Alikuwa hapati muda wa kusoma kabisa na anasinzia pale anapokuwa anasoma. So hichi ni kitu ambacho kinazidi kumfelisha kwenye mambo yake ya shule na vitu kama hivyo hapo. Sasa leo alikuwa anatembea zake kuelekea kwenye nyumba ya mjomba wake kwa ajili ya kufanya kazi ili aweze kwenda shuleni baadaye. Anakutana na huyu jamaa anaitwa David, alikuwa anaimba zake hapa. Jamaa anaimbaga pembezoni mwa barabara na anaimba vizuri sana. So Kasia kama unavyojua mwanzoni tulimuona alikuwa anacheza huku akiimba. So anapenda sana mziki huyu binti. Akawa anacheza zake jamaa anavyoimba, jamaa akamuona akamuita, "Njoo muone." So Kasi akawa ameenda pale na akasema, "Shika mic hiyo hapo. Naona kama vile unapenda mziki." Basi Kasi unaambia kweli, alivyoshika mic akaanza kutabasamu akaimba vizuri sana pale. Kama unavyosikia hapo alikuwa anaimba vizuri kinoma. So jamaa baada ya Kasi ya kumaliza kuimba akawa anataka kuondoka. Jamaa akasema, "No no, no, subiri nikwambie kitu. Unaitwa nani?" Akasema Kasi. Jamaa akasema mimi naitwa David. Una sauti nzuri sana, unajua unaweza kutengeneza pesa kupitia sauti yako. Kwa nini usio unakuja hapa tunaimba pamoja alafu tunagawana pesa 50-50? Nitakuwa nakupatia kwa sababu umeimba kidogo tu watu wamejaa hapa. Imagine ukiwa unaimba kila siku. Kasi akasema no no no, napenda lakini sidhani kama ndaweza. Jamaa akasema fikiria mara mbili. Akasema no no, siwezi. Jamaa akasema okay, ukibadilisha mawazo utanikuta hapa. Mimi nipo hapa kila siku. Basi Kasi akawa ameondoka zake na akawa amepewa pesa na jamaa. Basi unaambiwa pesa ambayo hata anko wake apewi, yani ampi Kasi akiwa anafanya zile kazi zote. Basi unaambiwa kaka amefurahi kweli, kamefika kwenye nyumba ya mjomba wake pale. Kanakutana na yule anti yake anamwambia, wewe mbona umechelewa? Muda huu hapa ndo unafika. Huoni kama kuna vitu vingi ambavyo unataka kuvifanya siku ya leo? Basi anza kazi mara moja. Basi Kasi akawa ameenda kufanya majukumu yake. Alivyorejea nyumbani, unaambiwa usiku mzima halali, anafikiria tu alivyokuwa anaimba pale kwa yule jamaa David na watu walivyokuwa wanafurahi na yeye mwenyewe alivyokuwa na furaha ya moyo. Sasa anajiuliza, da, au mimi nianze kuimba nini? Basi akawa anajishebedua pale kama anaimba vipi, umeona. So leo asubuhi alivyoenda kwenye nyumba ya anko yake akawa anaimba kati anaosha vyombo na kwenye kucheza cheza si akaangusha sahani bwana. Sahani ile ikapasuka. Unaambiwa anti yake akaja pale, unapasua sahani, unajua hii ni shilingi ngapi sahani? Unaambiwa yule anti alivyokuwa na roho mbaya, akaangalia pembeni kulikuwa na maji yanachemshwa pale, akachukua na akamwagia Kasi bila hata huruma. Umeona maji yalikuwa yamechemka sana. Kasi amelia hapo, amepiga kelele kinoma kwa sababu maji yalikuwa ni ya moto sana. Umeona? So mjomba wake amekuja anamwambia, wewe unafanya nini? Akasema nimeunguzwa na maji ya moto. Akasema sasa ndo unalia hivyo kama mtoto mdogo? Amka, amka nikupeleke hospitali. Yaani mjomba unaambiwa huyu alikuwa hana hata kushtuka kwa moyo kwamba huyu ni ndugu yake na vitu kama hivyo. Akambeba akampeleka hospitali na baada ya kurejesha kumpeleka nyumbani anamwambia kwamba hakikisha mama yako hajui hichi kitu kwa sababu akijua mtajilisha wenyewe, mtakufa na njaa pale. Umeona? Basi anaambiwa asimwambie mama yake kwa sababu amemwagiwa maji ya moto na ameumia na ana jeraha kubwa sana hapo. So jamaa anampa warning kwamba ukimwambia mama yako mtakufa na njaa. Amemshusha pale, ukiangalia jeraha ambalo Kasi analo ni kubwa kinoma. So Kasi ikabidi tu arejee nyumbani na analia sana. Mamake akawa amesikia, akamwambia wewe Kasi, wewe si ni Kasi unalia wewe? Umeona Kasi akazuga akasema no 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 mama, ni kinyesi kimenibana ndo maana. Umeona akawa amekimbia chooni. So mama yake alikuwa haoni chochote, kwa akaona labda binti yake kweli alichokisema ni cha kweli, lakini kumbe binti yake alikuwa amejeruhiwa. So huku nyumbani unaambiwa mjomba wake na Kasi akamfuata mke wake akasema, unajua ulichokifanya leo sio kitu kizuri, umemuumiza yule mtoto, umeona? Basi anti yake akasema, kwa unataka mimi nifanye kitu gani? Kidogo tu kumwagia maji anajifanya kama vile ndo ameumizwa, umeona? So unaona hata wajali kitu ambacho kinaendelea. Kasi hajamwambia mama yake kitu ambacho amefanyiwa. So asubuhi, amini usiku ile tunamuona ameamka, alikuwa anaumia, anapata maumivu na anajitahidi kuvumilia mama yake asijue, umeona? So ameamka hapo analia kweli, mama yake akawa amenotice kwamba Kasia, mbona kama vile hujalala, umeona? Akawa amemwambia no mama, nimelala, umeona? So asubuhi pamekucha, mama yake sikamgusa bwana ule mkono, ule mkono ukaanza kumuuma. Kasi akapiga kelele kinoma. Umeona mama yake akasema, Kasia vipi? Akawa amezuga hapo kama vile anabana maumivu. Akasema vipi? Kwani umeumia? Umeumia nini? Mbona toka jana unalia? Umeona? So akamwambia mama yake ndio nilianguka jana na mkono unauma kinoma. Basi mama yake ikabidi leo asubuhi ajitahidi ampikie mwenyewe bila hata kuwa anaona pale. Akawa amepika na baadaye akaanza kumlisha mwanae kwamba hem, kula sasa, kula. Mjomba wako amesema usiende kwa sababu umeumia. Umeona mjomba wako anavyokupenda? Hajui kwamba hayo maumivu pia ama huo msala umeupata huko huko kwa mjomba wake. So amemlisha pale na akamwambia kwamba kwa nini ukiwa unapata matatizo uniambie? Kwa hiyo mimi nisingekugusa, nisinge notice kwamba umeumia, usingeniambia haya matatizo, si ndio? Mimi ni mama yako na deserve kujua kila kitu. Umesikia Kasi, usinifiche chochote. Umeona Kasi akasema sawa, usijali mama, nisamee. Umeona? So Alikuwa hajamwambia ukweli kwamba alimwagiwa maji na siku zikawa zimezidi kwenda. So akaanza kupata nafuu na siku ya leo alikuwa at least mkono wake umepona pona. So anakula matunda hapa na mama anasifia matunda. Matunda anauzaga matunda mazuri, fresh sana. Kasi anasema hiyo mama ni mazuri. Akasema sikiliza sasa Kasia, unaonekana umesha pona. Inabidi urejee kwenye nyumba ya mjomba wako uendelee kumsaidia kazi. Umeona? So Kasia akasema ni nini? Akasema nini vipi? Hujanisikia? Inabidi urejee kwenye nyumba ya mjomba wako, unajua anakuhitaji. Umeona? Alafu pia tunahitaji matunzo yake, umeelewa? Basi Kasi akasema sawa, nitafanya hivyo mama, lakini kiushingo upande kwa sababu alikuwa hapendi. Basi leo unaambiwa asubuhi amejiandaa anataka kwenda kwa anko wake. Akati anaenda njiani akakumbuka, akaangalia jeraha lake na akakumbuka alivyomwagiwa maji. Akaona huu ni upuuzi, siwezi enda mimi. Akawa anarejea nyumbani, lakini ghafla akawa amesimama. Akafikiria okay, akawa amechekelea, akakumbuka kwamba kuna jamaa anaitwa David anaimbaga, kwa ngoja nini nikapoteze muda kwa David. Wakati huo mlinzi wa Uncle John anamuona akasema, huyu Kasia mbona leo anapita njia ambayo sio sawa? Anaenda wapi huyu binti? Umeona, hajajua Kasia anaenda wapi. Basi Kasia ameenda kwa jamaa yetu David huko, alikuwa anamsikiliza David anaimba pale, akasema vipi umerudi? Akasema ndio. Akasema okay, kaa hapa kuna nyimbo special nataka nikuimbie. Basi David akaanza kuimba pale na Kasia akawa anajisikia raha sana na amani akati jamaa anaimba pale. Umeona, so amerudi nyumbani leo, alikuwa amepewa pesa pia na David, na mama yake anasifia anasema yani leo hizo mboga ulizonunua inaonekana ni nzuri sana. Angalia sasa mjomba wako anavyokupenda, umeona, mpaka anakupatia pesa kwa ajili ya kununua mboga ukiwa hutaki kula anavyokula yeye nyumbani pale. Kasi akasema mimi sijachukua pesa kwa mjomba. Mama yake akasema hujachukua pesa kwa mjomba, sasa hizo pesa umezitoa wapi? Akasema no mama, namaanisha pesa amenipatia mjomba. Basi mama yake akasema nilikusikia vibaya. Nidhani unasema mjomba hajakupatia pesa. Ningeshangaa umepata wapi pesa? Kumbe amemficha bwana. So akawa anakula hapa na siku zikazidi kusonga, umeona Kasi ana furahi na mama yake, japokuwa mama yake haoni na maisha yao ni magumu kweli. Mama yake hajui chochote kuhusiana na John ambacho anamfanyia binti yake. Basi unaambiwa huku nyumbani kwa John, mke wake na John anasema hivi yule binti yako si ameshapona, umrejeshe hapa endelee na kazi. Mimi nishachoka kufanya hizi kazi. Kila siku naosha vyombo na pika, mimi siwezi kufanya hizi kazi. Mwite yule mfanyikazi wenu aje kufanyia kazi hapa. So unaona hata mke wake na John ni jeuri kinoma. So John akasema haya yote umeyasababisha wewe, usingemwagia maji leo hii angekuwepo hapa. Basi akasema mimi nishakwambia usipomuita hapa mimi sifanyi tena hizi kazi. Basi unaambiwa yeye Kasia amebadilisha ratiba. Mama anajua anaenda kwa John, yeye anaenda zake kwa David. Anaimba huku vizuri sana na watu wanatoa pesa za kutosha kwa sababu ana kipaji kikubwa. Sasa leo bwana Uncle John alikuwa anapita na gari yake hapa, si akamuona Kasia bwana. Akanashangaa huyu binti anaimba. Akamsikiliza kwa makini na zile taarifa zikamfikia mamake na Kasia, kwa sababu Kasia alivyorudi nyumbani akamuona John yuko pale. So mamake akamkalisha jioni akasema, kwa hiyo siku zote unanidanganya unaenda kwa anko wako, unaendaga wapi? Anko wako amesema amekuta pembezoni kwa barabara, unafanya nini? Kasia, mbona unanifichaga siku zote? Kwa hiyo unanifichaga kila kitu. Ina maana kuna mambo mengi unanifanyia mimi hapa ndani sijui. Kasia akasema no mama, mimi sijaenda kwa sababu Uncle John ananitreat vibaya na alivyotufanyia kipindi kile imeniumiza sana. Akasema lakini sisha kwambia yule ni mjomba wako na hawezi kutuchukia na tupenda. Umeona kila kitu anachokifanya ni kwa sababu tu ya upendo. Hem, niambie ulikuwa wapi? So Kasi akasema nimekutana na huyu kijana anaitwa John anaimba, amina anaitwa David anaimba, na nilikuwa nimejiunga naye kuimba kwa sababu napata pesa na zile pesa ambazo nilikudanganya amenipatia John ananipatiaga yeye. Basi mama yake akasema sitaki tena uende huko kwa sababu huyo kijana David humjui na huwezi kujua na plani gani na wewe. Anko wako unamjua na ni ndugu yako, hawezi kufanyia kitu chochote kibaya. Hajui mama kwamba hicho kitu kibaya anachokizungumzia hapo Kasi ashafanyiwa sana, ikiwepo kumwagiwa maji ambapo yeye hata kuambiwa. Umeona, so akampatia onyo kwamba asiende tena kwa David. Basi ikabidi Kasi kwa sababu ya wema akarejea kwa David na akamwambia David, mimi siwezi tena nikaimba kwa sababu kuna vitu ambavyo ni changamoto kwenye maisha yangu. David akasema kwa nini? Akasema ni ngumu sana kueleza, lakini nataka nikufahamishe tu kwamba sitokuja tena hapa na nakushukuru sana kwa muda wako na kukuniamini. Akawa ameondoka zake. Basi amekuja kwenye nyumba ya John huku anakutana na aunti yake, anasema ehe, Beyonce vipi? Nasikia umeshaanza kuimba sasa hivi, unaimba mji mzima wa Lagos, ndio eh? Hebu muangalie ulivyo kule. Haya, umerudi hapa kama house girl, ndio? Ulikuwa wapi? Unaimba nini? Nenda kachukue nguo ufue, unipikie na uhakikishe kwamba nyumba yangu ni safi. Basi unaambiwa maisha yakaendelea kama hivyo. Unaambiwa leo Kasi amerudi nyumbani huku na alikuwa na hasira sana. Mama yake anasema Kasi, uko vizuri? Kasi alikuwa na hasira hata hataki kuongea. Basi unaambiwa asubuhi kama kawaida manguo yote hapa ameletewa Kasi. Umeona, na huyu anti yake akaanza kumwambia ukishamaliza hapo, kwanza kabla hujamaliza nenda kanipike chai ninywe na uhakikishe vyombo vile umeosha ndio uendelee kufua. Umeona? Kasi akaona leo huu ni upuuzi. Akasema sikiliza, nikimaliza kufua nitafanya hivyo ulivyosema.
Akasema umesema nini? Nimekwambia nenda kanipikie kwanza nile na njaa. Umeona Kasi akanyanyuka akasema nimekwambia nikimaliza kufua nitaenda. Akasema unamuongelesha nani hivyo? Akataka kumpiga kibao, naambiwa akamzuia. Akasema unataka kufanya nini wewe? Anatokea Uncle John akasema wewe unamfanyia nini? Akasema hebu angalia binti yako anachotaka kunifanyia. Akasema msiniambie mimi ni binti ambaye ni mpuuzi kama mnavyoniita siku zote. Basi unaambia Uncle John akasema wewe angalia unavyoongea na mke wangu wewe ni kituko mjalana. Akasema mjalana? Akasema ndio, kwa sababu wewe na familia yako wote mmejaa laana. Umeona? So anko wake na Kasi leo akamwambia kitu ambacho Kasi akilimuumiza, akasema ndio maana umezaliwa kwa kubakwa. Umeona? Kwa hiyo mama yake na Kasi alibakwa, ndio maana Kasi akazaliwa. So kumbe ile story ya Kasi ya kwamba baba yake alikuwa anampenda mama yake ilikuwa ni uongo, mama yake alifake. So Kasi akapata hasira akaanza kuvuruga vuruga vitu hapa, akasema msiniite mimi mjarana na mamangu. Umeona? Msiniite mimi hivyo ndawamaliza. Akawa anapiga narusha vitu na mbio vikaenda kumpata mlinzi. So akawa amepata hasira sana, baada ya hilo akawa ameondoka zake. Umeona? So amekuja nyumbani moja kwa moja akamwambia mama, nilichoambiwa ni ukweli. Mama yake akasema kitu gani ambacho umeambiwa wewe? Akasema kwa hiyo kumbe wewe ulibakwa ndo ukazaliwa, wala sikuzaliwa kwenye mapenzi ya ukweli. Umeona? So mama yake akawa amejua kwamba John ameshavuruga mambo huko na alikuwa anamdanganya binti yake kila siku. So ikabidi Kasi aende kwa David na akamwambia nina hasira sana leo, naomba niweze uniplay muziki niweze kuimba. Basi Kasi akaanza kuimba hapo nyimbo fulani ya huzuni sana kuhusiana na maisha yake. Basi mama yake na Kasi huko anamtafuta Kasi haonekani mtaani, anamuita sana Kasi haonekani. Kwenye hii barabara leo kuna huyu mwanamke alikuwa anapita hapa na alikuwa anasikiliza sauti ya Kasi alivyokuwa anaimba. So ameshusha kioo na kana kumsikiliza huyu binti. Binti alikuwa anaimba vizuri sana, akapendeza naye. Akashuka kwenye gari na akaanza kumrekod kwa kitu ambacho alikuwa anaimba. Sasa huku upande wa pili unaambiwa mlinzi anamzuia mama yake na Kasia kwa sababu alikuwa anasema anaenda kumtafuta binti yake na wakati aone. Akasema wewe subiri kwanza, Kasia huko ameshavuruga kwa Uncle John, amempiga piga kila mtu na Uncle John hataki kumuona tena. Huku upande wa pili unaambiwa huyu binti anazidi kumrekod Kasia kwa sababu alikuwa anaimba vizuri sana. Sasa huyo Catherine ambaye alikuwa anamrekodi Kasia akawa amepeleka ile tape kwenye ofisi yake ambayo anafanyia kazi. Sasa tunarejeshwa huku ambapo huyu mamake na Kasia kama amemfuata leo John ambaye ni kaka yake, akamwambia hivi, kaka, una roho ya kishetani kiasi gani? Siku zote nimekuwa nikikufichia maovu yako, lakini wewe ndo kipofu. Yaani mimi ni kipofu lakini wewe ni kipofu maradufu, huoni mara tatu. Akasema sikiliza wewe mwanamke, umekuja unipigia kelele kwenye compound yangu, naomba uondoke, mmejaa laana nyie. Akasema yani wewe, mimi nimeficha ile siri kwa Kasia kwa sababu ingemuumiza maisha yake yote, wewe umekuja kuiongea kirahisi tu hivyo hivi, una akili vizuri? So akaanza kumchana kaka yake, na kaka yake akasema hivi, unajua mimi nakuchukia kiasi gani? Wewe ndio umefanya mama yangu mimi afariki, kwa sababu huyu mama yake na John alivyozaliwa, alivyomzaa huyu mama yake na Kasia alifariki baada ya kujifungua tu. So John anasema kwamba wewe ndio ulimuua mama yangu mimi. So anamlaumu dada yake kwa kuweza kumuua mama yao. Umeona? So anasema maisha yako yote ndo maana mama amekuachia laana, huoni tena wewe. Umeona? Kwa sababu ulizaliwa kwa laana. Umeona? Akasema hivi wewe unajisikia unachokiongea? Huoni kama wewe ndo nuksi kwenye familia yetu? Akasema ile siku mimi na bakwa naenda kumzaa Kasia, wewe ulienda wapi? Ulienda zako club na uliacha mlango wa nyumba yetu wazi, ukaamua kuondoka kuniacha mimi, watu wakaingia wakanibaka. Huoni kama ni makosa yako yote? Mimi nisingekuwa napitia hizi changamoto siku ya leo. Umeona? Lakini pia akaanza kumlaumu kwamba unatambia mali za baba kwa sababu hizi mali kumbe ni za babao. Akasema kwenye mirathi ukaenda kunidanganya, ukasema kwamba utamlea mwanangu na utanilea mimi, acha mirathi hiyo yako kwa sababu wewe unatazama unaona, lakini mwisho wa siku umebadilisha kile kitu kiko kwenye jina lako, lakini pia utujali sisi. Kwa hiyo unaona unavyonifanya mimi naishi sasa hivi, umeona mmejaa laana na wewe ni kipofu japokuwa unaona. Bora mimi naishi maisha yangu, lakini angalia Mungu alivyokupa laana ambayo hata huwezi kubeba mtoto. Kwa hiyo tunaona Uncle John hawezi kuzaa mtoto kabisa na huyu mke wake. So na mchana leo na mlinzi leo anafurahi kwa sababu hii familia pia anaichukia kinoma. Umeona? So amemchana na akamwambia kwamba kuanzia leo nasema wewe sio ndugu yangu, na ukiniona sehemu yote naomba uweze kuniacha. Na ningekuwa naona sasa hivi ningekuvuruga wewe na huyu mwanamke wako mpuzi. Unaambiwa huyu mwanamke alivyosikia ametukana akataka kumpiga mamake na Kasia. Umeona? So alivyomaliza ugomvi hapa akawa ameondoka zake. Unaambiwa huku upande wa pili namuona huyu Catherine akawa amepeleka hii video kwa mmoja kati ya bosi wake ambaye anamiliki record label. Akawa amemuonyesha akasema, bosi, hebu angalia hii video. Bosi alivyoangalia akaona, du, huyu binti mbona anaimba vizuri hivi, umemtoa wapi? Akasema nimemwona huko barabarani anaimba vizuri sana. Akasema hebu niletee msanii wangu mimi, niletee hapa, nataka nimsign kwa sababu anaimba, siwezi nikamwacha hivi hivi. Nenda kaniletee msanii wangu. Basi unaambiwa huku upande wa pili tunakuja kumuona Kasi amerudi nyumbani baada ya kuondoka na mamake alikuwa anamtafuta sana. Basi amefika hapo, mamake akasema Kasi, akasema ndio mama. Akawa ameenda kumkumbatia na akasema naomba unisamee, nisamee kwa kuweza kuondoka kuacha hapa. Mamake akasema usiweze kuondoka kama hivi, utaniumiza sana. Kama amemkumbatia mama yake pale. Basi huku upande wa pili baada ya kile kitendo ambacho yule Anti yake na amini mke wake na John, baada ya kuambiwa kwamba hamwezi kuzaa na nyinyi ndio mmejaa laana japokuwa mjioni, basi akawa analia huku yale maneno yamemchoma kinoma. Lakini pia huku upande wa pili David, yani Uncle John, I mean, Uncle John alikuwa anaumia baada ya dada yake kumwambia yale maneno ambayo alikuwa amemuumiza naye pia kinoma. So huku upande wa pili huyu Catherine akawa amepiga simu kwa David baada ya kupata namba yake na akasema unaweza ukanielekeza nyumbani anapoishi Kasia? Basi kwa sababu David alikuwa na hizo information akawa amempatia address. Basi unaambiwa kweli siku ya leo Catherine amenyoka moja kwa moja na akaenda kwenye nyumba ya kina Kasia. Amefika hapa akasema samahani, namtafuta Kasia. Mama yake akasema wewe ni nani? Akasema mimi naitwa Catherine. Akasema oh, kumbe huoni, samahani sikujua. Akasema unamtafuta Kasia kwa sababu gani? Nipatie maelezo. Basi akasema nimemuona binti yako ana kipaji kikubwa sana, so nimependezwa naye. Akasema ah, okay, subiri kwanza nimuite afu tuongee. Basi wakawa wamekaa hapo na akasema una mpango gani na binti yangu? Akasema well, sisi ni tuna record label na mimi ni kama mtu ambaye ni msambazaji wa kazi za wasanii pale, lakini pia mimi ni mtu ambaye na husiana na distribution. Sasa nimeona kipaji cha binti yako barabarani na nimependezwa naye. Mama yake akasema kipaji cha barabarani, video gani? Kasia akasema ndio mama, nilikuwa naimba na huyu dada alikuja kunirekodi, so sikujua hiyo video ameipeleka wapi. Akasema kwa hiyo unasema nini wewe mwanamke? Akasema well, kampuni yetu inataka kumsign msanii awe msanii ambaye tutampatia jina kubwa sana, atapata pesa na atatambulika kwa sababu ya kipaji chake ambacho anacho. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu uweze kuungana na sisi kwa ajili ya kumsupport binti yako. Basi mama yake na Kasia akasema unasikia Kasia, unasikia anachokiongea? Wewe una mawazo gani kwa sababu wewe ndio mwenye maamuzi? Kasia akasema mimi nataka hichi kitu mama, akana shangilia. Mama yake akasema subiri, hatujamalizana hapa. Kwa hiyo umesema mnamsaidia vipi kuhusiana na masomo yake? Akasema well, tuta arrange kila kitu kuhusiana na masomo yake na hakuna kitu ambacho kitaenda tofauti. Kwa hiyo ni kufuata tu mikataba yetu. Basi mama yake na Kasia akasema da, nashukuru sana kwa kuweza kumuona mwanangu. Basi Kasia akawa amefurahi sana alivyoambiwa kwamba anaweza akaanza kusoma nje, basi akawa amefurahi. Mimi kusoma nje kweli jamani? Umeona? So siku ya leo ameenda kwenye ofisi na huyu jamaa akaanza kutoa utaratibu, akasema huu ndo mkataba na itabidi ya sign, lakini 70% tutachukua sisi, 30% mtachukua nyie. Kasia alikuwa anafurahi tu. Mama yake akasema no no no, sikiliza, 70% mnachukua nyie, haiwezekani. Fanya 70% tuchukue sisi, nyie mchukue 30. Basi hii ikawa ni kampuni imewafunga washikaji. Wakasema no no no, basi sikilizeni, 40%, I mean 60% mtachukua nyie, 40% mtachukua sisi. Basi mama yake akasema haina shida, hiyo haina shida. Umeona? So unaweza ukaona huyu mama ni kipofu lakini bado ana akili za kuweza kumuongoza mwanae. Basi kabla ya Kasia kusaini hapo, akamwambia Kasia, usisaini kwanza hiyo mikataba mpaka uangalie walichokiandika, kwa sababu nimekusomesha wewe unasoma. Angalia kila kitu ambacho walichokiongea ndo kimeandikwa hapo ndani ndo uweze kusaini. Basi unaambiwa Kasia akawa ameandika na alikuwa tayari ameshasainiwa kwenye record label, lakini Kasia aliomba kitu kimoja, akasema kabla mjanisaini naweza nikaomba kitu, naweza msaini pia David kwa sababu ni mtu ambaye aliona kipaji changu na ni mtu ambaye anaimba vizuri sana. Basi huyu jamaa akasema sawa, tunaweza kumwangalia huyu jamaa, tutajua tunafanya vipi. Basi unaambia alivyosaini Kasia na akawa msanii official. David leo pia ameitwa hapa, na alipofika Kasia akawa amemuona, akamkumbatia kabla hajaambiwa ameitiwa nini. Basi unaambiwa akasema niliwaambia kuhusiana na wewe na wamesema wanataka kusaini. David akawa ameshangaa, unasema nini? Basi Catherine akasema nahisi kama siri tayari ishavuja, umeona. So akawa amefurahi kinoma David. Basi unaambiwa wakawa wamepatiwa apartment mpya na wakawa wanaishi huko sasa hivi kwenye maisha mazuri. Basi unaambiwa John baada ya yale maneno kumtafuna akawa amekuja kuomba msamaha siku ya leo. Basi anakuja hapa, kumbuka ule mtaa ambao anakaa mama yake na Kasia, pamoja na Kasia anakaa pia mlinzi wake yule. So amekuja hapa anachungulia chungulia hiyo nyumba ambayo mama yake na Kasia anakaa, alikuwa hajamuona. Anapishana na mlinzi wake anasema, wewe jamaa unafanya nini huku? Umekuja huku, umekuja kunifuata mimi? Basi John anasema no no no, dada yangu mimi anakaa huku. Akasema dada yako? Dada yako uliyemtimua siku zile unasema dada yako? Wewe jamaa yani una roho ya kishetani, na ningekuwa mimi ndio dada yako nisingetaka kuona kabisa. Na kwa taarifa yako hapa hawapo, wana siku kadhaa hawapo hapo. Kwa kama unawatafuta, nenda kawatafute sehemu nyingine. Pepo mkubwa wewe. Umeona? Sio kama amemfukuza John hapo. Unaambiwa miezi kadhaa ikapita na John akawa anajiongelesha hapa, anasema da, miezi kadhaa imepita sijamuona dadangu, natamani hata nimuone tu kwenye sura yangu, nimuone tu, hata siongee chochote. So unaweza ukaona pamoja na utajiri alikuwa nao bado anammiss dada yake. Miaka miwili ikapita unaambiwa, na siku ya leo Kasia baada ya miaka miwili ya kuweza kufundishwa pale, kutrainiwa, basi ilikuwa ni siku yake ya kwanza kuweza kutoa single ambayo alisikika mara ya kwanza anaimba na David pale barabarani. Basi leo ameimba pale, ameimba, lakini pia David akawa ameshirikishwa kwenye nyimbo, so pia David akawa ameimba kama msanii ambaye ni mpya pia, so anatambulisha nyimbo yao ya kwanza Kasia pamoja na David wakiwa pamoja. So akawa anakumbuka mambo ambayo yalikuwa yametokea nyuma na mama yake na ile furaha ambayo alikuwa nayo pamoja, walikuwa wananyanyaswa na vitu kama hivyo. So movie yetu by the way ikaishia hapa, na Itakuwa ina mafunzo makubwa sana kwenye maisha yako kwamba siku zote hata kama kitu gani unapitia kwenye maisha yako usiwahi kukata tamaa. Niambie umejifunza nini kwenye comment section. Mimi ni Lil CK, thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.